Kuna hii teknolojia ya tihakiki ni sawa, inaweza ikawa inatumika, lakini uhamasishaji unahitajika, kwa sababu wengi tunatumia simu tu kwa ajili ya kupiga na kutuma message, kwamba hapo ndio kwenye changamoto iliyokopo hapo. Lakini pia inahitajika elimu, na ili mtu aweze kuhakiki kwanza lazima ajue kwamba vitu gani vilivyopo katika hiyo chupa ya dawa. Ndio pale tunaposema kwamba elimu kwanza kwa mkulima mwenyewe juu ya matumizi sahihi ya kiuatilifu. Asipokuwa na elimu ya matumizi sahihi ya kiuatilifu, hatakuwa na umuhimu hata wa kujua kwamba hiki kiuatilifu ni feki au sio feki. Ukishampa elimu tu kwamba hiki kiuatilifu kinatakiwa kiwe hivi, kinatakiwa kiwe hivi, kinatakiwa kiwe hivi, akinunua tu atakuwa yeye mwenyewe responsible kwenda kufanya nini? Kuhakiki kile kiuatilifu. Lakini vinginevyo asipokuwa na elimu ni kazi bure tu, kwa sababu hata akienda pale atachukua tu, atajua kwamba kila siku, kwa sababu wengi tunalima kimazoea na bado tuna ile elimu ya kimazoea. Unaona? Na hii kusokana na kwamba nini? Yule ambaye mtaalamu mwenyewe na yule mkulima hawajapata hizo update kama hizo za viuatilifu. Kwa mfano kama hizi teknolojia unakuta unaziona kwenye mitandao. Mtu asipokuwa anafuatilia na asipoelewa hivi vitu, leo mtakuja mtaenda kutangaza kwenye redio, mtu kule hajasikia kijijini. Yeye anaweza kumuelekeza vipi mkulima wake? Kwa hiyo hii ni changamoto. Kwanza inatakiwa kufanya pamoja na kwamba mnapita kuhamasisha kwenye vijiji, lakini pia kupita kwa maafisa kilimo wote, wataalamu wote wa kilimo, mifugo, uvuvi ambao wanatumia viuatilifu kwa ajili kuelewa hizi huduma, lakini pia kuelewa matumizi sahihi ya viuatilifu ambao wataenda kuelimisha wakulima. Mkulima atajua kabisa kwamba sasa hapa nikichukua hiki natakiwa nifanye hiki. Asipojua matumizi sahihi ya viuatilifu hataona umuhimu wa kuhakiki iko kiuatilifu, yeye ataona kwake ni sawa tu.